Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, faya ayyuha an-nas usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ya Rab, tujalie miongoni mwa watu waliofaulu. Leo nina wasia special na uelekeza kwa dada zangu katika Uislamu, kwa dada zangu wote katika Uislamu, na pia nawaelekeza wasia huu hususan kwa watoto wetu wa kike waliobahatika kuposwa au kuolewa au kutarajia kwamba wataingia katika sunna hii kubwa kabisa tukufu ya ndoa. Wasia huu ni very special kwao, ni wasia ghali na ni wasia ambao walikuwa wakihusiana kabiran an kabiri, na ukizungumzwa katika hali zote, bali baadhi ya muarikhina wanatuambia huu wasia ulikuwa kwa watu wastaarabu hata kabla ya Uislamu haujaingia. Manake hata asrul jahili kulikuwa kuna baadhi ya akhlaq nabila. Ukisoma asrul jahili walikuwa wanajisifu na kujipamba na baadhi ya sifa njema, yale ya kijinga tu ndo yameachwa, lakini mazuri watu wametoka nayo kule, wamekuja nayo na aqarrahu alislam, Uislamu ukawa unayakubali. Ndio maana Mtume alikuwa akiwaambia unsur akhaka dhaliman au madhluman. Miongoni mwa mambo mazuri waliokuwa nayo katika ujahilia ni kaida hii, msaidie ndugu yako akiwa amedhulumiwa au akiwa anadhulumu. Sasa wakati wa ujahilia walikuwa wakifanya zote mbili, mtu akiwa anadhulumiwa wanamsaidia asidhulumiwe, na akiwa anadhulumu pia wanamsaidia, wanadhulumu pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno haya haya kuwaambia Waislamu, unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Mtume akaulizwa swali, je, kaida hii ndo kwa vile vile tulivyokuwa katika ujahilia, akidhulumiwa tunamsaidia, akidhulumu pia tunadhulumu naye pamoja?
Mtume akawaambia sasa, tueleze, akiwa anadhulumiwa sawa, lakini je, kama anadhulumu tutamsaidiaje? Mtume akawaambia tamnauhu ani dhulm. Sasa hivi sio kama ilivyokuwa katika ujahilia, akidhulumu mnadhulumu naye. Sasa hivi mnamkamata asidhulumu, mnamsaidia asidhulumu. Kwa hiyo mnapomzuia asifanye dhulma, dhalika nusratuhu au tilka nusratuhu, nusra hiyo. Kwa hiyo ndugu zako wanaodhulumu wakamate mkono, waambie usifanye. Inna shirka la dhulmun adhim. Waambie adh-dhulmu dhulumatun yawma alqiyama, inna adh-dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Dhulma ni kiza tororo au tototo siku ya Kiyama. Kwa hiyo nasaha hii ilikuwepo kutokea zamani, ikawepo katika asri alislam, na baadhi yao wanaitambua kama ya Ummu Iyas. Huyu mama alikuwa akiitwa Ummu Iyas, lakini si muhimu kumjua ni nani, muhimu ni kuyatumia yale ambayo yamezungumzwa katika nasaha hii na kuyachukua na kuyafanyia kazi. Enyi dada zangu watukufu mnaonisikiliza, inna nasihata law turikat lifadli adabin lakanat, ingelikuwa nasiha inaachwa kwa sababu mtu amebobea katika adabu njema na nzuri, basi wewe binti yangu ninayekuhusia leo, ingekuwa aula kwako niache kukupa nasaha. Lakini nasihata tambihun lilghafili, nasiha inakuja kwa maana inamtanabahisha aliyejisahau, na vile vile inakuja nasiha ni tadhkiratun lilaqili wa maunatun lah, ni msaada, ni nasiha. Mama huyu anamwambia mwanawe, kama nasaha ingeachwa kwa ajili ya watu ambao hawafai kupewa nasaha kwa sababu ya adabu zao ni kubwa na nzuri, basi ingekuwa kwako wewe mwanangu. Akimaanisha mama kwamba wewe umekamilika vizuri, una adabu nzuri mwanangu. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawahitaji nasaha, basi na wewe ungekuwemo kwa sababu ya adabu yako ilivyokamilika. Lakini nasihata tanbihun lilghafil wa maunatun lilaqil, lakini nasaha lazima tuwape kwa sababu inamtanabahisha yule aliyeghafilika, anakuwa aware, ya awareness inapatikana. Ala, na mambo kama umeyasahau sahau unaanza kuyakumbuka sasa. Watadhkiratun lilaqil, na vile vile ni kumbusho kwa wenye akili. Utaona haya ndo mabadii yetu sisi Waislamu. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin fadhakkir in nafaat dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Ndo mambo yetu Waislamu, kumbusha. Tunaambiwa tukumbushane kila wakati. Kwa hiyo hata mtu akiwa na adabu nzuri, sio kwamba hafai kukumbushwa kwa sababu amekamilika au amejijua, amejitambua, mkumbushe. Na ikiwa mtu ana makarimul akhlaq, sio kwamba basi asipewe waadhi, mpe, ni maunatun lahu wa tanbihun lahu. Kwa hiyo anamwambia yabnati, e bunayati, e kitoto changu cha kike, ewe mwanangu, ewe binti yangu, ghadan, kesho. Maneno haya anamwambia wakati gani? Anamwambia yauma aradatil ummu an tazuffa bibniha, anapotaka kumpeleka mtoto wake kwa mumewe, kishaposwa, kishaolewa, sasa anataka kukivuka kizingiti cha nyumba, mtoto wa kike apelekwe nyumbani kwake. Sasa nyumba yake. What a day! Anasema ni siku aina gani hii? Siku kubwa kweli kweli. Kila mmoja katika shabab almuslimin wa fatayati almuslimat yantadhiruna mithla hadha alyawm, wote wanaisubiri kwa hamu. Utakuta vijana wetu mitaani ameshughulika, una nini wewe bwana? Anafuatilia suti yangu. Kuna nini kwani? Kuna harusi, una habari? Mwezi ujao naoa. Una nini bwana? Naandaa chumba. Kwa nini bwana? Nimepata jiko. Na mtoto wa kike naye kwa upande wake utakuta na safari za kwenda Dubai na wapi, anatafuta nguo ya harusi, anatafuta dhahabu, anatafuta vitu vya kwa nini? Kuna kuja siku. Lakini namwambia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, inna hadha alyawm Lahu ma ba'dahu. Sio tu siku ya furaha hii, hii siku ina mambo yake yanayokuja baadaye. Kwa hiyo kila bwana harusi ukimuona wewe yuko katika harakati, usimpe tu sifa sifa au utamu utamu au starehe starehe au mazuri mazuri yanayopatikana siku ya ndoa. Mwambie neno hili ambalo umelisikia kutoka kwangu, mwambie lihadha alyaumi ma ba'dahu, hii siku hii ya ndoa yako leo tumekuozesha, hii ina mambo yake yanayokuja baadaye. Hayo mambo yake hayo sasa ndio muhimu sana tunayoyazungumza, yataifanya hii ndoa ikawa zawajun mithali kama tulivyozungumza katika tarbia, au ni zawaj, ndoa ya Kiswahili inayoitwa ndoano. Ninategemea hayo mambo ambayo binti anayofundishwa nayo, akapewa, akafundwa, kaingizwa katika mafunzo maalum. Na alhamdulillah leo ofisi ya Mufti imeweka jambo kama hili la kuwaelimisha watu nini ndoa, kwa ajili ya kupunguza ile dhahiratu talaq. Kwa hakika dhahiratu talaq alat wartafaat, tunazungumzia dhahira iliyokubuhu katika hilo. Aliniambia kijana mmoja, kijana wetu ambaye ni specialist hapa Unguja wa kufunga watu vilemba pale Raha Leo, Mwenyezi Mungu amweke, ananiambia shekhi, hapa anaweza akaja kijana mara 7. Sasa kila akija hapa kuna ndoa mpya. Wana nishangaza hao, kila maanake anaoa baada ya siku chache anakuja tena. Vipi, umekuwa best man leo? Asema hapana, hii ndoa yangu nyingine naenda kuoa tena. Kweli talaka zipo, ndoa zipo, lakini je, unaoa kwa nini na kwa nini unaacha? Kuna sababu gani? Kuna mambo gani? Kama tutaliuliza suala hili kwa vijana, kwa nini unaoa, tunaweza tukapata ajabu katika majibu wanayotujibu. Hebu fanya observation siku moja pale maskani wako, muulize kijana wa Kiislamu, kwa nini wewe unaoa? Utasikia kikujibu, wenzangu wote maskani wameshaoa bwana, bado mimi tu nasubiri nini? Basi lengo lake la kuoa kwamba wenzake wote wameshaoa maskani, bado yeye. Kuna malengo ambayo Muislamu anatakiwa awe anaya approach katika mambo ya ndoa. Kwa ajili hiyo basi, binti yangu, innaki satakhrujina min ishin darajti fihi ila qarinin lam ta'rifihi wa sadiqin lam ta'lifihi. Mama anamwambia binti ya mwanangu, we leo tunakupeleka au kesho tutakutoa katika nyumba yako ambayo umekulia nayo. Hapa ndo kwako, ndo kwenu. Na ingelikuwa mwanamke hahitaji kitu chochote kwa sababu ana wazazi wake wawili waliojitosheleza, basi ingelikuwa hakuna haja ya kukupeleka popote, kwa sababu wewe ungekuwa aghna nasi, ungekuwa tajiri kuliko wote, umejitosheleza kwa kila upande, kwa sababu wazazi wako wanakupenda, wazazi wako wana kila kitu. Lakini binti yangu, hilo halitoshi. Sisi wazazi wako tunaweza tukakupa kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu huwezi ukavipata mpaka huko tunakokupeleka. Yabnati, lirijali khuliqat nisa walinnisai khuliqa rijal. Angalia wasia huo. Ingelikuwa ni wazazi wako tu namna tulivyo na kujitosheleza kwao namna kulivyo, anti aghna nnasi yabnati, wewe ni tajiri kweli kweli, kwa sababu wazazi wako wanakupenda, wana kila kitu wanakupa. Lakini nisaa khuliqna lirrijal, lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume. Warijalu khuliqu linnisa, na hawa wanaume nao wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Wote hawa wanahitajiana. Sisi tutakupa chakula, tutakupa mavazi, tutakupa makazi, tutakupa kila ambacho kinahitajika katika aish. Lakini kwa mume utakwenda kupata nauun akhar min at-talabati ambazo sisi wazazi wako hatuwezi kukupa. Si ruhusa kwetu, tuna mipaka yetu. Kwa hiyo tunakupeleka. Takhrujina min ushin darajti fi baitin rubbiti fi, unashuka katika nyumba uliolelewa unayoitambua vizuri. Khudh balaki intabihi ila qarinin lam ta'rifihi wa sadiqin lam ta'lafi. Sasa hivi unakwenda kukutana na rafiki hukumzoea, unakwenda kukutana na partner usiyemtambua vizuri, unakwenda kwa mtu mgeni katika maisha yake, unakwenda kwa mtu ambaye huna mazoea naye, tena nyumbani kwake utalala ukiamka naye, utaishi naye, utakuwa uko naye 24/7, hakubanduki. Unakwenda kwa mtu ambaye utashare naye kila jambo, hata pumzi zenu mtakuwa mnashare, mapigo yenu ya nyoyo mnaweza mkasikilizana, mtaenda kuvaana wewe na yeye. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mtakwenda mtafanya yale yote ambayo kwa wasiokuwa nyinyi pengine yalikuwa ni red line, yameharamishwa. Utaona kwake na ataona kwako yale ambayo watu wengine hawawezi kuona. Kwa hiyo kuna mambo mengine muhimu sana nataka unisikilize. Mama anamwambia binti yake, fakuni lahu ardan yakun laki samaa wakuni lahu amatan yakun laki abda. Mwanangu, huko unakokwenda nenda ukawe kama mtumwa wa kike kwa mumeo, naye atakuwa kama mtumwa wa kiume kwake mkewe. Nenda ukawe kama ardhi kwa wanadamu, naye atakwenda kuwa kama mbingu kwa binadamu. Kuni lahu ardan yakun laki samaa, kuni lahu ama yakun laki abda. Hizi tansiq kati ya mbingu na ardhi ni vitu viwili vilikuwa na relationship nzuri sana na vinashirikiana, partnership yao ni kubwa. Kiwa ardhini unaoza ardhi, ukitizama juu unaona mbingu, na huko kuna kuja maji na ardhi inatoa ya kwake, miale ya jua. Kuna ule ushirikiano ambao natija yake inaonekana wazi wazi kwa mwenye akili. Kwa hiyo mwanangu, kawe kwa mumeo kama ilivyo ardhi, inacholetewa inaotesha vizuri na inaleta matunda, na yeye atakuwa kama mbingu, mtakuwa na mshirika mzuri sana. Kisha anamwambia nenda kawe kama mtumwa, kawe kama mtu, ama ni mtumwa wa kike, na yeye atakuwa kama mtumwa wa kiume. Mnavyoishi wewe na mkeo pale nyumbani, mume anajiona mtumishi wa mkewe na mke anajiona mtumishi wa mumewe. Nyote mmejishusha, kila mmoja anakuwa mtumishi wa mwenzake. Huyu bibi anatoa vigezo vipi ndoa iende ikadumu. Unapoona kwamba ndoa inayumba, kuna baadhi ya vigezo havijatekelezwa na masharti na regulation na qualification bado hazijachukua mkondo wake. Kila mmoja pale hajulikani mume ni nani wala mke ni nani, wote wote wanavutana tu. Lakini nenda kawe hivyo. Kisha akamwambia wakhudhi minni khisalan ashara takun laki dhukhran, binti yangu, zaidi ya hayo yote chukua kutoka kwangu haya mambo 10, itakuwa kwako ni akiba isiyooza, itakuwa ndiyo benki ambayo tastamiddu minhu idha ihtajta ilayhi, idha ihtajti ilayha, utahitaji mambo wewe utatoa katika hizi nasaha zangu 10. Nasaha hizi ni kwenu mabinti zetu, watoto wetu wa kike, dada zetu, mama zetu, ndugu zetu, watoto wetu. Nasaha hizi ni kwa ajili yenu, nanyi zihifadhini, zifanyieni kazi, ili vijana wetu wa kike wawe wake wazuri kwa waume zao, na vijana wetu wa kiume wapate wake bora katika ulimwengu wa Kiislamu. Nasaha 10 hizo ni zipi? Anasema mama kumwambia binti yake, khudhi minni ashrata khisalin au khisalan ashara, Chukua mambo 10. Ishabihi birridha walqanaa wa husni sam'i wattaa. 1 na 2. Ishabihi birridha walqanaa wa husni sam'i wattaa. Nenda kakae na mumeo kwa kuridhika na kila unachopata na kukinai ya mambo yanayotokea katika dunia. Mambo mawili hayo tayari, 1 na 2. Ishabihi birridha walqanaa wa husni sam'i, na uzuri wa kumsikiliza, walqanaa, na kukinai. Yani kajipambe na hizi tabia, uridhike ridhike unachopewa, sema alhamdulillah, ridhika nacho utakapowekwa, nyumba atakayokupa, maisha atakayokuwa nayo, kile atakachojaliwa kukupa katika uwezo wake. Sahabihi birridha, ridhika, walqanaa, na utosheke. Kukinai wanasema kanzun la yafna, alqanaatu kanzun la yafna. Kukinai ni hazina isiyofilisika, ni benki ambayo haifilisiki maisha. Umekinai kama unavyokwenda sokoni ukapata bidhaa ulizokwenda kuzinunua ni ghali, ukitaka kuzifanya rahisi, achana nazo, usinunue. Idha ghala shay'un taraktuhu fayakunu arkhasa ma yakunu idha ghala, kitu kikiwa ghali mimi hukiacha, kinabadilika pale pale ughali wake, kinarudi kinakuwa rahisi kwa sababu ndo nimekiacha. Sasa kukinai, roho zetu zinapenda, zinataka, lakini zifundishe malezi ya kukinai. An-nafsu tamaa awidha alqanaa, nafsi yenye tamaa tamaa hivi, wewe isomeshe na kuifundisha somo linaloitwa qanaa. Na mwanamke yoyote mwenye sifa hii ya kuridhika na mwanamke yoyote mwenye sifa ya kukinai, kama umepewa we kijana wa Kiislamu mwanamke aina hiyo, sema alhamdulillah, umeokota lulu, umepewa neema, umepewa mambo ambayo hajapewa mtu mwingine au wengi miongoni mwa sisi ambao tumejaliwa kuoa. Ukipata mwanamke aina hii, mzuie. Idha kunta fi na'matin far'aha, ukiwa katika neema ichunge neema yako. Ukibahatika mwanamume yoyote na mwanamke mwenye sifa hizi baadhi ambayo tunazitaja hapa, tambua kwamba una kitu ghali, na wengi wetu tunao hao au baadhi yetu, lakini ndo tukipata wanawake kama hivi ndo tunawaonea kweli kweli, kwa sababu ndo karidhika kila kitu, basi na wewe utachukulia advantage kuridhika kwake, umfanyie mambo yasiyo maana. Ukimwona hivyo, mfanyie zaidi ya kile anachostahiki. A woman who doesn't ask deserve everything. Wanasema wazungu, mwanamke ambaye haombi huyu anastahiki kupewa kila kitu kuliko yule kila kitu anakitaka, kila kitu anakitaka, kila kitu, kila jambo, kila jambo. Huyu ambaye yeye kimya, umempa hewallah, hujampa sawa, huyu anastahiki kila kitu. Lakini wako wapi hao? Wanawake aina hii ni mmoja kwa alfu katika asri yetu tunayoishi nayo, lakini insha Allah kwa nasaha hizi wanaweza wakajipamba nazo na tukawapata, na insha Allah wapo, japo mmoja mmoja wapo. Tunaishi siku za mwisho mwisho hizi za kidunia, akhiri zaman. Fa inna fil qanaati rahatu qalb wa fi husni sam'i wa ta'ati mardhatun lirrabb. Sasa anamfahamisha fa inna fi ridha wal qanaa, kwa sababu binti yangu katika kuridhika na kukinai, rahatu qalbin, kuna ufanya moyo ustarehe. Wa fi husni sam'i wa taa, tena uende ukamsikilize mumeo na umtii, lakini sio kumtii katika shari na dhambi, umtii katika kheri na taa ya kheri. Ikiwa atakuamrisha we mwanamke, mwanamme au mumeo mambo machafu na mabaya, kaida yake ni maarufu, la taata limakhluqin fi masiyati lkhaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni maarufu na wanawake wa Kiislamu wanajua. Lakini jambo lolote la kheri la sawa, usikasir. Lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Kama ingelikuwa kuna uwezekano wa kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, basi ingelimsujudia mke kumsujudia mumewe. Mtume alimuuliza mmoja katika wanawake wa Kiislamu, adhatu ba'lin anti, umeolewa wewe? Anasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Akamuuliza, he, vipi relationship yako na mumeo, unaishi naye vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna lolote analoliamrisha isipokuwa na kuwa mwepesi wa kuitikia na kumtii. Mtume akafurahi akamwambia, tizama vizuri, innahu jannatuki wa naruki, huyo mume sio mtu wa kawaida kwako, huo ni moto wako au ni pepo yako, chagua utakavyoishi naye. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli aljannata min ayi abwabiha thamaniyati shit. Akiyafanya hayo mwanamke anakwenda peponi. Moja ni kumtii mumewe. Kwa hiyo ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wat-ta'a, fa inna fil qanaati waridha rahatu qalbi wa fi husni sam'i wat-ta'a mardatu lirrabb. Moja na mbili. Tatu na nne, tafaqadi mawqi'a anfi wa taahadi mawdi'a aini. Taahadi mawdi'a aini wa tafaqadi mawqi'a anfi. Angalia vizuri linapodondoka au linapotupwa jicho la mumeo likatizama, chunga sana. Na tizama vizuri pua ya mumeo inachokinusanusa katika mambo yanayonukia nukia au kunuka pale nyumbani. Yani anamwambia hivi mtoto wake wa kike, chunga sana macho ya mumeo, chunga sana pua yake. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, lisije likakuona jicho lake katika jambo baya au kitu kibaya au mazingira mabaya. Wala yashumanna minki illa atyaba rihin, wala asije akavuta na kushumu harufu isipokuwa harufu nzuri nzuri pale nyumbani. Wallahi, wasia ni ghali, wasia ni ghali. Lau kana tuktabu hadhihi, lau kutibat lakutibat bimai ldhahab au bimai ldhahab, ingekuwa kuna wino wa dhahabu basi tungeandikia wasia huu wa mama huyu kumuhusia binti yake. Anamwambia macho ya mumeo hayo ya kuone kila wakati wewe katika mazingira mazuri, kuanzia wewe mwenyewe. La taqau ainuhu minki ala qabihi, sikuone katika tabia chafu, sikuone katika mazingira mabaya. Nyumba mnayoishi siwe nyumba chafu, siwe mbaya, mazingira yote, yani kila kitu ambacho jicho tastakbihuha, la taqau ainuhu minki ala qabih. Wewe mwenyewe uwe smart nyumbani, umependeza kila wakati, unatabasamu kila wakati, unampokea vizuri. Wallahi, tabasumu ya hakika kabisa, na sadaka ndani yake unapata, na thawabu ndani yake unapata. Sio tabasumu zile za business, za biashara ambazo tunaziona katika mudhifati taira. Ukifika pale anakuchekea, utafikiri kama anakujua, kumbe ni tabasumu, ni smile za business, kwa sababu umefika business class au umekata tiketi zile za ghali. Mke wako anatakiwa kuyafanya haya ibada, kwa sababu ndoa ni ibada, ni sunna kubwa ya Bwana Mtume Muhammad, na ni rihlatul umr wa makhatiruha kathiratun wa qawiyatun wa adhima. Ndoa ni safari, na safari hii ina mambo yake. Ili mufike kwa salama mnapokwenda, inabidi hizi instruction na dhawabit na nasaha zichukuliwe kwa umuhimu mkubwa na zifanyiwe kazi. Kwa hiyo chunga sana jicho lake, chunga sana pua yake. Ndio maana wake zetu mara nyingi wasia huu wanaofanyia kazi. Utakuta nyumba ni safi kila ukiamka, unakuta mwanamke anahifadhi, anasafisha nyumba, anapiga deki, Anafua, anakosha vyombo vyote, na ukiingia utasikia harufu kila pembe ya nyumba, harufu ya udi mbalimbali mbali, kila aina ya nyudi zipo. Hao wanawake wanafanya hayo. Lakini pia haya ninayoyazungumza, kuna baadhi ya wanawake hawafanyi. Ukiingia hujui jikoni ni wapi wala chooni ni wapi, hujui. Hujui analala wapi, anaamka wapi, hujui. Ukiingia tu, ukifungua mlango utasikia harufu imeanikiza nyumba nzima. Kuna kaangwa samaki, sijui kuna kaangwa pweza, sijui watu wanakula duriani. Yani nyumba haina tofauti na marikiti. Ukimwona mume anakimbia nyumba hiyo kwenda kutafuta nyumba nyingine, usishangae. Na wengine watakwambia, mke wangu bwana, hebu jirekebishe, harufu kama hizi kila pahali. Glasi ya maji analetewa mgeni, akipeleka pua yake inanuka vumba la samaki, vibua vimejaa. Hizi zote ni nakira, ni sifa chafu, ni sifa mbaya, sio sifa za nyumba iliyofunzwa. Naam, usafi ni kitu cha kwanza, dini ni usafi. Unaweza ukaenda katika baadhi ya nyumba ukataka kwenda chooni, ukifungua mlango basi zile haja ulizokuwa nazo wewe zikapotea kutokana na mazingira unayoyaona kule msalani. Usafi wote unaanza chooni. Hata sisi tunapokwenda kusali, udhu wako, kila kitu chako, asili yake kila kitu lazima kwanza uende chooni. Lakini usiombe kuingia katika vyoo vyetu vya misikitini humo. Usiombe kwenda katika nyumba ambazo watu wake hawajali, hawajui usafi ni kitu gani. Mtume Muhammad alikuwa msafi sana. Ndio maana mtoto wa kike anaambiwa na mamake, jicho la mumeo lichunge lisione mazingira mabaya, na pua yake ichunge isivute harufu mbaya. Kwa hiyo kitu chochote kile kinachofungamana na uchafu uchafu, harufu, harufu. Na Mtume alikuwa hapendi kusikika eti kuna harufu mbaya baina yao. Hata watu walikuwa wakienda haja wakati wa zama za Mtume wanazungumza, mtu anakwenda mbali, hata la yusma'u sautun wala yushamma rihun, sauti isikike wala harufu isisikike. Kusikika harufu mbaya sio jambo zuri la kufurahisha. Kwa hiyo jipinde mtoto wa kike kusiwe na harufu mbaya mbaya pale nyumbani, kwa sababu hujui wewe kipi ambacho kitaweza kukirihisha na kutia dosari katika relationship yenu. Hichi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo fa inna, anasemaje? Taahadi mawqi'a aini au tafaqadi mawqi'a aini wa taahadi mawqi'a anfi, jicho lisidondoke katika pahala pabaya. Wala yashumanna minki illa atyaba rihi. 3 na 4, 5 na 6, tafaqadi waqta ta'amihi wahdai hina manamihi fa inna hararata aljui mulhiba au malhaba wa tanghisu an-naumi maghdaba. Anamwambia mtoto wake, na ukifika huko chunga vizuri nyakati za chakula, uwe up to date katika mapishi, pika vizuri, andaa, weka wakati wake mumeo anapotaka kuja kula chakula, anajua mimi nikifika nyumbani sasa hivi ni mazingira kwamba mke wangu yuko tayari, baada salati dhuhri mubashara, chakula tayari. Wakati huo uwe systematic kwako. Wahdai hina manami, na usiwe mkorofi wakati wa kulala, usiwe mtu ambaye anamkimbiza mwenzake, kuwa mtu ambaye anamfanya mwenzake awe karibu naye. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kile kinamkimbiza mtu, tanafur, hakikisha hakipo, hususan wakati wa kulala. Ihdai, kuwa mtulivu, hina manami, wakati wa kulala kwenu.
Shughuli zote zitakazofanyika pale katika usiku ule ziwe katika hali ya utulivu. Pale kuna mambo hayawezi kutokea kama kichwa hakijapata utulivu. Ndoa ina maana pana sana, na zile shughuli za ndoa huwa hazifanyiki isipokuwa kutoke signal katika kichwa cha mtu na akili yake. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine la yahtamu bizaujatihi, ihtimam hana kabisa, kwa sababu mke maskini ikifika wakati ule ndo wakati wa lawama, ndo wakati wa kesi, ndo wakati wa mashambulizi, ndo wakati wa maneno ya kejeli, ndo wakati akili ile inakwenda mbali. Unaona kama mbona huyu hayuko karibu sana na mimi, hataki kuwa karibu nami, kuna nini? Kumbe unakosea katika baadhi ya vitu. Alhudu haipatikani. Ndugu zangu, mut'atu zawjiyya ni mtu kuonana na mkewe na kuwa karibu naye, na haya mambo yanaandaliwa mazingira, na mazingira yake moja ni utulivu. Kwa hiyo kusiwa na tanafur, kuwe na taqarub. Na moja katika vitu vinamfanya mtu awe anatanafar, kila ukimvuta mwenzako ili awe karibu nawe, yeye anakusukuma, ni vinywa vyetu sisi wenyewe. Baadhi ya watu hata wakitaka kulala hawataki kusugua meno yao na ihtimamu na vinywa vyao. Unaweza ukakuta mume anamchukia mkewe, si kwamba hamtaki, hampendi au hamshughulikii katika baadhi ya haki zake, la, usafi wa kinywa chake. Na miongoni mwa mambo yanayofanya ndoa nyingi nyingine kuvunjika, haya mambo ni makubwa sana. Bwana Afya anasema after every meal natakiwa kupiga mswaki, lakini si bwana afya. Haya maneno wameyachukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki maa kulli salah inda kulli wudu. Anasema kama sikukuoneni uzito watu wangu, ningekuwa namwamrisha mtu apige mswaki kila wakati akitaka kusali. Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbe Mtume katuonea uzito tu, lakini ingelikuwa kila ukienda msikitini ukitawadha, piga na mswaki. Meno yote yale unayasugua na ulimi wako, na ulimi ni katika miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wao wanavisahau katika kusugua au kusafisha vinywa vyao. Ile harufu mbaya ya kinywa mara nyingi iko katika fizi hizo na ulimi wa mtu. Haya ni mafunzo ambayo tunawaambia vijana wetu wanaotaka kuoa wa strike sana katika hivi vitu, kwa sababu unaweza ukaona mke umemshughulikia katika mambo yake yote ya huquq, umemjengea bonge la jumba kama mwenyewe unavyosema, umemfungulia na biashara, umemnunulia gari, hutaki hata apate tabu, lakini bado unaona hakuna utulivu wowote pale nyumbani. Nini kikubwa? Muulizeni, muulizeni mke wao, muulizeni anataka nini huyu? Nampa hiki, nampa kile, nampa kile, nampa kile. Kumbe mdomo wako unatoa harufu. Wapo baadhi ya watu ni maumbile, labda wana maradhi, nao wajitahidi vile vile, na mara nyingi jifanyie observation mwenyewe kwa mwenyewe. Wanasema mara nyingi unapoweka kinywa chako juu ya kiganja chako hapa, ukasikilizia harufu ya pumzi zako, unaweza ukajua kwamba wewe ni aina ya watu ambao labda wana tatizo la harufu hizo. Na waone madaktari. Tunao vijana wetu wazuri alhamdulillah. Juzi juzi nimeenda kutoa jino kwa kijana wetu mmoja katika madaktari wetu, hata sikusikia maumivu yoyote katika jambo hilo. Wapo vijana wazuri, watakupa advice, watakupa nasaha na ilmu ya kinywa na usafi wake vile vile watakujulisha. Na kabla yao Mtume ameshatueleza mswaki ni matharatun lilfam wa mardatun lirab. Sunna kubwa miongoni mwa sunna za Bwana Mtume alikuwa akitaka sana na kila wakati. Angalia Bibi Aisha anasema, Kana rasulu idha dakhala baitahu, Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake, kana yabdau bisiwak, alikuwa anaanza kupiga nini? Mswaki kabla an yadkhula baita. Ni wangapi katika sisi tukitaka kwenda nyumbani kwetu kwanza tunasafisha vinywa vyetu? Kwa nini Mtume anasafisha kinywa chake kabla hajaingia? Kwa sababu kule kuna mkeo, ukiingia utakumbatiwa, ukiingia utabusiwa, na wewe utataka kumbusu. Yote haya yanatokea, lakini kama kinywa ni kichafu, kinatoa harufu, siku ya pili hafanyi tena, kwa sababu atakuwa anakukimbia. Kwa hiyo jitihada kubwa sana ifanyike katika hili swala. Ndio maana bibi huyo akamwambia binti yake, taahadi waqta taami wahdai hina manami la taqaw, anasema la taqaw ihdai hina, kuwe na utulivu wakati wa usiku. Mwanzo pale amesema la taqaw ainuhu minki ala qabih wala yashumanna minki illa atyaba rih. 5 na 6. Akasema chakula kiwe katika wakati wake na malazi kuwe na utulivu. Fa inna hararata aljui mulhiba, harara ya njaa. Njaa haina madhehebu kama walivyosema waliosema. Njaa ni kitu kingine. Unaweza mtu ukaona umegombana na mkeo kwa sababu tu kachelewa kupika. Ukifika pale unapepesuka kwa njaa. Ukifika bado unamwona ana chati tu, ameingia tu kwenye internet, hana habari kuhusu habari ya kupika. Wengine wanakwenda zao kula nje kule, si tabia nzuri. Watanghisu naumi mughdhiba, na jambo hili la kupatikana kasoro kasoro katika malazi, kulala ikawa usingizi haupatikani. Ukimwona mumeo pia ana tabu ya kulala, mbembeleze, mbembeleze mumeo apate usingizi, usione tabu, usione tabu kabisa. Kuna mama mmoja aliulizwa, una watoto wangapi? Huyu mama alikuwa na mtoto mmoja tu. Akasema nina watoto wawili, na mtoto mdogo na mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa yani mumewe, yani akhlaqi zake kama za mtoto mtoto, akitaka kulala mpaka kunwe kunwe kichwa, papaswe papaswe, azibembelezwe bembelezwe. Ni kitu kizuri maadamu mnafanya kwa mahaba yenu, mapenzi yenu, kwa raha zenu, basi ni vitu ambavyo vinatia chachu katika nini? Ubora wa ndoa. Anasema tena rai iyala, 7 na 8, rai iyala wahfadhi mala fa inna fi raayati aliyali husnu at-taqdir wa fi hifdhi almali husnu at-tadbir. Mwanangu, ukienda nyumbani huko kwa mumeo, ikiwa na watoto, nenda kawalee watoto wake. Usiende pale ukasema nimesikia babu wewe una watoto chungu nzima, mimi nakuja huko, kabla sijafika sitaki kumuona mbwa yoyote hapo nyumbani kwako, nataka niwe peke yangu. Kuna lugha hizo zinatumika maal asafi shadid. Mimi nakuja huko, watoto wote wapeleke kwao, kwa ami zao, kwa mama zao, kwa babu zao. Nakuja hapo sitaki kuona mtoto, mimi mwenyewe sijazaa, sijui kulea. Habari ndo hiyo, unanitaka sawa, unitaki basi. Nenda kalea watoto wake. Rai iyala wahfadhi mala. Na ukienda kama mumeo ana mali, ana biashara, ana uwezo, nenda kawe mlinzi wa kuhifadhi mali yake. Sio kwanza umefika pale, atanitambua, atanitambua. Alikuwa na uwezo wake, baada ya muda kafilisika kwa ajili yako. Umekuwa mtumiaji na unajiambia katika nafsi yako, wacha nitumie babu, atakuja mwingine hapa kesho kutwa atazitafuna uzuri, nataka nimwache hana kitu, zote nitumie mimi. Unachukua ukisomba mali zote unapeleka kwenu, au unapeleka wapi, au unaiba, unafanya vitu kama yapo hayo yote. Nenda kachunge mali ya mumeo, nenda kachunge watoto wake, nenda kailee familia yake, nenda kakae vizuri na watu wake. Yote haya yataleta baraka katika ukaaji wako na mume wako nyumbani. 8 na 9, hiyo ni 7 na 8. 9 na 10, la tufshina lahu sirran la ta'sina lahu amran, usije ukatoa siri zake, wala usije ukaasi amri yake. Fa innaki in afshaiti sirrahu lan ta'mani ghadra, kwa sababu ukitoa siri za mumeo uko hatarini, wewe ushakuwa mgomvi wake, ushabadilika sasa, si mke tena, ni adui yake. Na ukiasi amri yake, fahamu kwamba tayari umeingia taabuni na matatani, hutoaminika. Kwa hiyo nenda kachunge siri zake. Kwa hiyo mume ni msiri wako na yeye ni msiri wake. Wewe ni msiri wake na wewe ni msiri kwake. Lazima mustiriane, kwa sababu kuna vitu havionekani pahala popote na mtu yoyote isipokuwa unaona wewe. Kuwa mwenye kuhifadhi siri. Wanawake, utajiona baadhi ya watu unatembea barabarani huko mwenyewe unajiona umevaa, kumbe uko uchi, kwa siri za watu kutolewa katika mabaraza mbalimbali na majumba mbalimbali na vikao mbalimbali. Na leo siri hizo nyingine ziko mitandaoni. Ama haya mambo kwa hakika ni maasi makubwa sana. Kwa hiyo ukienda kukaa naye, dhibiti siri, la tufshina lahu sirra, usitoe siri zake, wala taasina lahu amra, wala usiasi amri zake. Fa innaki in afshaiti sirrahu lan ta'mani ghadrahu wa in asaiti amrahu au gharti sadrahu. Ukiasi amri yake, takuwa kifua chake umekiweka katika makanan harija, utakuwa umempa stresi, umempa wakati mgumu wa kuwaza nakaa na adui au mpenzi. Ndio pale mtu anapoulizwa vipi waifu nyumbani? Anasema mimi nina waifu na naifu. Anakuwa hana mtu raha, kwa sababu hakuna kitu kizuri anachokiona katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe na wife, tusiwe na knife kule majumbani mwetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.